Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Soa au Dr. Mussa. Mimi ni dokta naitibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu watu wenye upendo na unyenyekevu zaidi duniani. Nakuletea elimu watu wenye upole na utiifu katika jamii ambayo imewazunguka. Na watu hawa ni watu ambao wanajua nini maana ya mapenzi na nini thamani ya upendo. Ni watu gani wenye upendo zaidi duniani? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Mtu mwenye herufi inayoanziwa na herufi G, mara nyingi mtu huyu anasumbuka sana na maradhi. Maradhi ya mgongo yanakuwa yanamsumbua sana, na pia mtu huyu anasumbuka sana pia na maradhi ya nyonga karibia na kwenye makalio, na mtu huyu pia anasumbuka sana na maradhi ya mfumo wa upumuaji. Kuna wakati anakuwaga anajihisi mapigo yake ya moyo yanaenda kasi, alafu kifua kinaleta hali fulani hivi kama ya kubana. Unaweza ukasema kwamba anasumbuka na maradhi ya asma au anasumbuka na maradhi ya pumu. Lakini mara nyingi watu hawa wanakuwaga wanakuja kupata maradhi ya figo. Mara nyingi mtu huyu pia anasumbuka sana na maradhi ya chango, namaanisha chango la uzazi kwa mwanamke, na kwa mwanaume pia anasumbuka sana pia na tunaweza tukasema ni maradhi ya ngiri. Mtu huyu ni mtu ambaye ana falme zenye muunganiko na falme za kimajini, namaanisha mtu huyu ana muunganiko na falme za nyoka. Na mtu huyu mara nyingi anakuwa ni mtu mwenye marohani kichwani, na ni mtu ambaye mwenye uwezo wa kufahamu siri ya mtu yoyote bila hata kuambiwa. Mara nyingi mtu huyu akilala anakuwaga anaota anashiriki tendo la ndoa. Mara nyingi mtu huyu anasumbuka sana na jini mahaba. Ni mtu ambaye anapenda amani zaidi kwenye maisha yake, na ni mtu ambaye anapenda haki pamoja na usawa. Mara nyingi mtu huyu ni mtu ambaye yupo na moyo wa kutoa zaidi, hasa kwa watu ambao hawajiwezi, na pia ni mtu mwenye kutoa msaada sana, hasa katika jamii ambayo imemzunguka. Na mara nyingi anapokuwa anatenda msaada na kutenda wema katika jamii iliyomzunguka, watu wanakuwaga wanamlipa mabaya na kumtafsiri tofauti. Mtu huyu akikutana na mtu ambaye hamfahamu, akimwambia kwamba hajala, au mtu anayemfahamu akamlalamikia kwamba mimi sijala, mtu mwenye herufi S au G ni mtu mwenye kuingiwa na roho ya huruma sana. Ni mtu ambaye kama alikuwa na akiba yake mfukoni au ndani ana akiba shilingi 5,000, yuko radhi kumpatia yule mtu akapate riziki ya chakula na yeye akabaki na njaa, au yuko radhi kuigawa nusu kwa nusu. Ni watu ambao wenye maono ya kufahamu mbeleni nini kinatokea, na mara nyingi Hata wanapokuwa katika vikao vya kifamilia, ni watu ambao katika mazungumzo yanapokuwaga yanafanyika, ni mtu ambaye anakuwa anajua kabisa katika haya mazungumzo mbeleni nini kinaenda kinatokea. Mara nyingi anapenda kutumia hekima pamoja na busara, ili mradi tu ugomvi usitokee. Anapokuwa anatumia maneno yenye hekima na busara, mara nyingi watu wanamtafsiri tofauti kwamba ni mtu ambaye hana nidhamu, ni mtu ambaye anajifanya mjuaji sana, na ni mtu ambaye anajikuta yeye ndo yeye. Kumbe yeye alikuwa ametumia hekima na busara kwa ajili ya kuzuia ugomvi usitokee. Na mara nyingi mtu huyu hasa katika suala zima la mahusiano ya kimapenzi, mara nyingi anakuwa ni mtu mwaminifu sana, kama atahakikishiwa uaminifu na mpenzi aliye naye, na mara nyingi ni mtu mwenye kujitoa sana katika mapenzi. Yupo tayari hata kama alikuwa amehifadhi fedha yake ya muda mrefu sana kwa ajili ya maendeleo yake, akimwona mtu ana shida au mpenzi wake ana shida, mara nyingi hawezi kumwacha mpenzi wake akadhalilika, lazima amstiri na kumsaidia. Na mara nyingi watu hawa wanakuwa ni watu wenye imani sana na dini, na ni watu wenye takwa ya kumwamini sana Mola wetu mlezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na watu hawa mara nyingi wanapenda sana music, kusikiliza music wanapenda sana, na pia wanapenda sana pia kuangalia movie zinazohusiana na vichekesho, yani movie zenye comedy, zile zenye kuchekesha chekesha, mara nyingi ndo wanakuwa wanapenda sana. Na watu hawa pia wanapenda sana masihara. Lakini mtu mwenye herufi inayoanziwa na S au herufi G, mara nyingi thamani ya upendo ambao wanakuwa wanawaonyesha wapenzi wao, wanakuwaga hawauoni ule upendo. Watu hawa mara nyingi wanajikuta kama ni mwanaume, basi utamkuta anaweza kawa na watoto 6, kila mmoja na mamake, kutokana na mitihani anayopitia katika mapenzi. Na kama ni mwanamke pia, mara nyingi pia unaweza kumkuta mtu huyu akawa hata na watoto 5, 6, kila mtu akawa pia na baba yake, kutokana na mitihani na majaribu wanayokuwa wanapitia katika mapenzi, na kutokana pia na ufalume huu unakuwa unatawaliwa sana na jini mahaba. Jini huyu mahaba anakuwa anawavurugia sana ndoa zao pamoja na mahusiano yao, kwa wanajikuta mahusiano yao yanavunjika ghafla pasipokuwa na sababu ya msingi, kumbe anakuwa anasababishwa na jini huyu, jini mahaba. Na ndio maana sio kwamba wanapenda kuzaa kila mtoto na mama yake au kuzaa kila mtoto na baba yake. Kutokana na jini mahaba anakuwa anawasumbua sana watu wenye herufi zinaanziwa na G. Na wanawake hawa kama atabahatika kufunga ndoa na mpenzi anaendana naye kifalume na kinyota, basi huwezi kumwona akiwa anahangaika na wanaume wengine kama ni mwanamke, na huwezi kumwona kama ni mwanaume anahangaika pia na wanawake wengine. Anakuwa ni mtu mvumilivu, anaweza kazaa watoto hata 12 wakawa ni wa baba mmoja na ni wa mama mmoja. Na mara nyingi watu hao ukiwachunguza kwa undani zaidi, wanashawishikaga, unaweza kuwakuta wamejichora tattoo. Ukiwachunguza katika mili yao, lazima tu katika 100%, basi katika 10% unaweza kuwakuta wamejichora tattoo. Ni watu ambao wanapenda haki, ni watu ambao wanapenda usawa, na ni watu ambao wanapenda maisha ya amani zaidi na maisha yenye ucheshi, na ni watu ambao pia hawapendi kufuatilia maisha ya watu. Mara nyingi ni watu wako bize kwa ajili ya maisha yao. Kama unasumbuka na changamoto mbalimbali, unahitaji dawa za mivuto, kama unavyoiona hapa ofisi yangu Dr. Mussa, nina kila aina za dawa mbalimbali. Nina dawa za Mvuto wa biashara, na nina dawa za kukufanya upendwe kila kona ya dunia utakayopita, na pia nina dawa ya kusafisha nyota yako na kuipandisha nyota yako, na pia nina dawa za kufanya upendwe na mpenzi uliye naye, na nina dawa za kuvunja maagano, dawa zenye kuondosha nuksi na mabalaa. Kama umekuwa ni mtu wa kupitia mitihani mingi sana, unakuwa sio mtu wa mafanikio. Kama unahitaji kumiliki pete, namaanisha pete original yenye madini, pete ya bahati yenye kuendana na ufalme wako, na pia kama unahitaji kumiliki pete ya majini, pete ambayo inaendana na ufalme wako yenye kufanyiwa kafara za wanyama mbalimbali, unahitaji kuwa mtu wa mafanikio, upate kibali juu ya kile unachokifanya. Na pia kama unahitaji kujifunza elimu mbalimbali zinazohusiana na ulimwengu wa kiroho, unahitaji kujifunza elimu za viumbe, unahitaji kuwafahamu majini wenye kutoa mali na utajiri, kama unavyoona hapa Daktari Mussa navyomiliki mamilioni ya fedha. Kama unahitaji kumiliki mamilioni ya fedha, ukajenge nyumba kama hauna nyumba, na kama unahitaji kumiliki fedha ukanunue gari kama una ndoto ya kumiliki gari. Wewe ni kijana, ukipita mtaani watu waseme ya kijana akapita, au mbaba akapita, au mdada akapita.
Dr. Mussa Daktari. Dr. Mussa Daktari. Dr. Mussa Daktari. Dr.
Je, unahitaji kumiliki mamilioni ya fedha? Unahitaji kuwa mtu wa mafanikio kwa undani zaidi? Kama unahitaji kufahamu maisha yako na unahitaji kuondokana na maisha ya dhiki, na kama unahitaji kuelezewa hali halisi inayohusiana na maisha yako ya undani zaidi, usisite kuwasiliana na mimi Daktari Mussa ukiwa nje ya nchi. Bonyeza alama ya jumlisha 255784120592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, usisite kubonyeza neno jekundu hapo chini lililoandikwa subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dr. Mussa Daktari.